Wewe ambaye unataka mpenzi wako akupende, akusikilize na afanye kila kitu ambacho wewe unakitaka, kwa kutumia dawa hii rahisi utakwenda kufanya limbwata hili na hakika matokeo utayaona. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo ambalo nakuelekeza ni namna gani unaweza kufanya limbwata hili la kitunguu maji. Limbwata hili utahitajika kuwa na mahitaji haya mawili kama unavyoona nimeyashika hapa kwenye mkono wangu. Kwanza utahitajika kuwa na kitunguu maji. Nadhani watu wote mnakifahamu kitunguu maji. Utahitajika kuwa na kitunguu maji. Cha kwangu ni kidogo, ila hata ukipata kikubwa ni vizuri zaidi, ila hitaji lako muhimu unahitajika kuwa na kitunguu maji. Ndio maana nikasema limbwata la kitunguu maji. Pia utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Haya ndio mahitaji mawili muhimu unayotakiwa kuwa nayo wakati wa kufanya limbwata la kitunguu maji. Wewe ambaye mume wako humuelewi, unaona ameanza kubadilika, mapenzi yamepungua, na hata kwa wewe ambaye mapenzi bado yako moto moto, huo ndo muda mzuri wa kufanya limbwata. Usiache mpaka mapenzi yameanza kuwa haeleweki, mwanaume ameshabadilika, mambo yamekuwa haeleweki, ndo unakimbilia kwenye kufanya malimbwata. Hapana. Hata ukiona mambo yako yako vizuri, mume wako anakupenda, mambo ndo yako moto moto, ule ndo wakati mzuri kabisa wa kuzidisha mambo ili azidi kukupenda, asione kwingine, azidi kukupapatikia, akugande haswa. So haya mahitaji yako mawili muhimu utakapoyapata, utahitajika kuwa umeshawasha moto wako wa mkaa. Nasisitiza ni moto wa mkaa. Mtu sije ukaniuliza moto wa gesi, hapana. Unahitajika kuwa moto wa mkaa au moto wa kuni. Utakuwa umewasha vizuri moto wako, umeshashika vizuri, utasogea pale kwenye jiko lako lile la mkaa ambalo umeshaliwasha limewaka na mkaa wote umeshika moto. Zoezi hili ni vizuri kulifanya siku ya Ijumaa, Jumamosi au Jumatatu. Ila siku nyingine pia unaweza ukafanya, ila isiwe siku ya Jumanne. Utakaposogea pale karibu kwenye moto wako, utatakiwa udumbukize hivi vitu vyote viwili katika moto. Na wakati huo ukiwa unadumbukiza kwenye moto ndo muda wa kunuia. Utanuia kwa kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani. Nasisitiza kunuia ni muhimu kuanza kwa kutaja jina lako. Mimi fulani bin fulani, ninafanya dawa hii, limbwata hili, kumvuta fulani fulani au kumteka fulani fulani, anipende, anisikilize. Hapo unamtaja sasa yule mwanaume fulani bin fulani, unataja majina yake. Kama unafahamu jina la mama yake ndio vizuri zaidi, nalo unalitaja fulani fulani uliyezaliwa na fulani. Kwa kufanya dawa hii nataka unisikilize, unigande, usione mwingine, chochote nitakachokisema, nitakachokuomba unipatie, usiwe na neno hapana kwenye mdomo wako kwa chochote nitakachokuomba. Unanuia mambo yako huku unadumbukiza vitu hivi katika moto, na wakati moto ule unaendelea kuunguza hivi vitu, pia utaendelea kunuia na kunuia mpaka unahakikisha vitu vile vinaungua. Yani unakuwa umenuia vya kutosha kuhusu jinsi gani unataka huyo mwanaume awe juu yako, jinsi gani unataka kumfanya, jinsi gani unataka akusikilize, akuheshimu, asisikilize mtu mwingine wala asione mtu mwingine zaidi yako. Utafanya hivyo huku unachoma kitunguu hiki pamoja na chumvi hii katika moto. Na utakapomaliza kunuia, itatakiwa usiuzime moto ule, uache mpaka wenyewe utakapokwisha. Usizime ule moto, uache mpaka uishe wenyewe. Yaani utakapokuwa umezima moto ule utakuwa ni sawasawa na kwamba umezima kile ambacho umekifanya. Inabidi uache ule moto mpaka uishe kabisa, yawe majivu. Hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata lako la kitunguu maji. Limbwata hili la kufanya mwanaume akupende, akusikilize, akujali, akuheshimu na vile jinsi vyovyote ambavyo wewe utakuwa umenuia wakati wa kufanya limbwata hili la kitunguu maji. Limbwata hili rahisi sana, hata kama wewe ni mvivu vipi, naamini huwezi kushindwa kufanya limbwata hili. Nasisitiza, na kama mapenzi yako moto moto, ndio muda mzuri wa kufanya malimbwata. Usisubiri mambo yamekuchachia, mume ameshakukimbia ndio unaanza kukimbia. Oh, Seven Beauty, mimi mpenzi wangu sijui amefanya hivi. Wakati huu huu mapenzi yakiwa moto, ndio muda mzuri wa kufanya malimbwata jamani.
Nashukuru kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya, kila tutakapokuwa tunaposti malimbwata mapya, kila tutakapokuwa tunaelekeza dawa mpya za namna gani ya kumkamata mpenzi, kumvuta mpenzi, kumfanya akupende na akusikilize kwa kila unachokisema.